Kelele, watu wakaja, walipofika wakabomoa, wakamtoa kwanza paroko, ndio wakaanza kuzima.
Kwa majina naitwa Sara Nyakwesi. Mimi ni msaidizi wa mpishi, maana mpishi alipata msiba, akaondoka akaenda, kwa hiyo akaniomba nije niwe namsaidia. Mimi nilifika hapa nikapika mchana, nikaondoka, nikarudi saa 9, nikaja nikaandaa chakula cha jioni mpaka saa 11 nikakabidhi nikaondoka. Ila muda niliondoka nilihakikisha nimezima kila kitu, japokuwa umeme haukuwepo. Nikamwambia Faza umeme haupo, akaniambia naomba tochi yangu, nikampatia tochi, baadaye nikaondoka.
Taarifa ya tukio, na kama wajibu wetu tulivyo, tukio tokea wakati wowote. Na linapotokea tukio hupata taarifa na kwenda kutoa huduma. Kwa hiyo tulijitahidi kadri ya uwezo kufika, lakini tunashukuru ninyi kwanza mliopo kwenye eneo la tukio. Ushirikiano ule ni mzuri. Kwa hiyo tunaungana ninyi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza paroko wetu kutoka salama inawezekana, lakini tuwashukuru sana sana.